Esrom Kalalaye kuwa sasa ni askofu kamili. Je, uko tayari kupoteza na kuteseka na kujitosa na hata kufa kwa ajili ya maono ya kazi ya Mungu?
Ndiyo baba, niko tayari na Mungu anisaidie.
Amen. Akiitika yuko tayari au kijibu lolote, mnamshangilia Bwana Yesu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 tunasoma kuwa uwe mtendakazi usiyekuwa na jambo lolote linaloliaibisha jina la Yesu. Je, utaishi maisha makamilifu na kuutunza utakatifu kama vile Kristo anavyokuagiza?
Ndiyo baba, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Asante. Hii maiki haina sauti ya kutosha. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2 unaagizwa kulihubiri neno, kukaripia, kukemea na kuonya, ukizingatia kuwa na wewe unaweza kukosea. Je, utakuwa tayari kukaripiwa, kukemewa na kuonywa pale unapoenda kinyume na maadili ya kazi ya Mungu na kazi ya uaskofu na wokovu wako?
Ndiyo, niko tayari, Mungu anisaidie.
Asante. Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 6 inatuelekeza kwamba tuwashirikishe mema yote mababa zetu wa kiroho. Je, utakuwa tayari kuuza vyote ulivyo navyo ili kuwa baraka kwa wazazi wako wa huduma?
Ndiyo baba, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Paulo anasema kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 13, ufanye bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha. Je, utaendelea kuwa mwanafunzi wa Biblia ili kupata mafundisho sahihi na maonyo?
Ndiyo baba, nitaendelea kuwa mwaminifu na Mungu anisaidie.
Asante sana. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 5, Paulo alitabiri kuwa siku hizi tunazoishi sasa zitakuwa zimejaa mafundisho ya mashetani ambayo ndizo imani potofu, na sasa zimeenea kila mahali. Manabii wa uongo, mitume bandia, hata maaskofu feki wameenea kila mahali na wamegeuza injili kuwa sarakasi na vituko leo. Vikorokoro vya upako kila kona, mafuta, soda, keki, chumvi, maji na vitu vingine. Utatetea na kusimama na mafundisho halali ya Biblia na kukemea vikali kabisa mafundisho ya mashetani hata kama yatagharimu maisha yako?
Ndiyo baba, nitajitahidi kufanya hivyo na Mungu anisaidie.
Kuna jambo lolote, hii maiki nipunguzie kidogo ya kwangu. Kuna jambo lolote unalolijua kibinafsi nalozuia wewe leo usisimikwe kuwa askofu?
Hapana, halipo.
Asante, makofi kwake. Mke wake sasa, mama askofu mteule, kuna jambo lolote unalolijua ambalo unaona linaweza lizuie leo huyu asisimikwe kuwa askofu?
Halipo baba.
Alipo baba, jamani, makofi kwenu. Kusanyiko, kuna kitu chochote mnachokijua kinazuia mchungaji huyu asisimikwe leo kuwa askofu? Kwa kutamka hayo umejiweka tayari kwa Mungu na kwa kusanyiko lake kulitumikia na kulihudumia kanisa katika nafasi ya huduma ya askofu. Kwa hiyo nakutaka sasa usome kiapo hiki kabla ya kusimikwa rasmi leo.
Kiapo cha kusimikwa kuwa askofu. Mimi Alex Ezron Kalalaye ninaahidi mbele za Mungu kwamba nitaheshimu nafasi hii mpya ya uongozi katika kanisa la Hofan. Nitahudumu kama askofu juu ya wachungaji na kanisa lake kwa upendo. Ninaahidi kwamba nitatunza na kuheshimu misingi ya imani yetu ya Kikristo na ya Kipentekoste, na nitapambana kuishi maisha matakatifu ya haki na uaminifu sawasawa na agano hili maadamu niwapo hai, kwa wakati na wakati ufaa au katika mazingira yoyote yale. Sitajichanganya wala kujuta au kuangalia nyuma. Nitasimamia kweli, haki na misingi ya Kikristo kama askofu niliyewekwa wakfu kwa nafasi hii, kwa msaada wa Bwana Yesu Kristo aishie milele na milele. Kwa kuheshimu kiapo hiki, nitayatenda hayo yote kwa uthabiti katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Mpe kalamu.
Makofi wakati anavikwa vazi la kwanza la kiaskofu. Viko wapi vigelegele vya kina mama wa Kasulu? Aha. Tumezoea vigelegele vya Watanzania. Yako wapi makofi ya kina baba? Nderemo na vifijo. Ziko wapi shangwe za watoto wa baba Alex Kalalaye? Ziko wapi makofi na vigelegele tafadhali?
Unatengwa sasa na kuwekwa kwenye nafasi ya uaskofu wa jimbo ili ulitumikie kanisa la Hofan katika jimbo hili la Kigoma.
Makofi, makofi na vigelegele tafadhali. Shangilie Bwana wakati baba askofu wanaendelea kuvika mavazi ya kiaskofu.
Hope for Nations. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kuwa baba wako wa kiroho na kwa kibali nilichopewa na kanisa la Hofan kuwa askofu mkuu, leo hii ninakusimika rasmi kuwa askofu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mkanda wa askofu unadhihirisha utayari wa kufanya kazi ya Mungu. Unakumbushwa askofu kuwa umefungwa kwa kazi ya Kristo ili kuliongoza kundi la Bwana kwa uaminifu.
Makofi tafadhali. Makofi tafadhali. Wapi vigelegele tafadhali? Asante.
Naomba sasa makamu askofu mkuu na katibu mkuu waweze kumvika chesibu, vazi la askofu la juu.
Makofi mengi tena kwa ajili ya zoezi linalofuata. Ongeza makofi na vigelegele.
Unatengwa sasa toka pale ulikuwa na kupewa nafasi hii ya uongozi ya kuwa askofu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 23, naagizwa kuchukua msalaba na kumfuata. Kwa hiyo msalaba huu wa askofu ni ishara ya wewe kuwa mfuasi wa milele wa Yesu. Kabla hujaongoza wengine wamfuate, kwanza wewe chukua msalaba. Hii ni ishara tu, huu ni msalaba wa askofu.
Kwa hiyo Mungu akusaidie. Vika leo msalaba wa askofu.
Makofi mazuri na vigelegele.
Jamani, tumeanza, askofu ametokeza, mpigie Bwana Yesu makofi.
Ongeza
Heshima hii, dumisha uhusiano wako na Bwana Yesu Kristo na kuwa na ushirika mtakatifu usio na maswali naye. Kwa hiyo nakuvika pete hii ya askofu.
makofi mazuri na vigelegele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka sasa tuweze nimwombe katibu mkuu aweke kofia juu ya askofu. Wekeni makofi wakati anafanyika haya.
Makofi na vigelegele havitoshi jamani.
Kwa jina la Yesu, neema yako Baba, tembea naye,
Ufalme wa giza utakaotumwa kushindana naye ukashindwe kwa mafuta haya.
tembea naye Bwana, tembea naye
Bwana Baba, hekima yako ikajulikane ndani yake kwa mafuta haya.
Bwana.
Bwana, maarifa yako yakajulikane juu yake, kinywa chake ukakipake mafuta, kikanene hekima yako, kikanene mapenzi yako, na kuonekana kwake kukawe kuonekana kwako.
Mafuta Bwana, neema yako mafuta Bwana, neema yako ikatosha. Alex Esrom Kalalaye kuwa sasa ni askofu kamili.
Makofi. Makofi mengi na vigelegele wanapopewa katibu.
Tunakukabidhi leo kitendea kazi hiki. Hiki ndio chakula chako. Na usiseme askofu aliniacha bila mtaji, nimekuletea mtaji huu hapa kwa ajili yako.
Makofi, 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 makofi. Makofi na vigelegele.
Na kukabidhi miongozo na katiba ya Hofan, na Mungu akubariki. Pokee hii katiba na hii nyingine miongozo mbalimbali. Mwisho leo, askofu, pokea kitambulisho chako, na maaskofu pokea kitambulisho chako.
Makofi, makofi tafadhali kwenye kila hatua.
Bwana asifiwe.
Makofi na vigelegele tafadhali.
Askofu, askofu, wewe sio askofu mteule sasa, ni baba askofu. Na kuweka kwenye kiti chako cha askofu kwa tangazo moja. Nitakapokuja hapa ujue kwamba hicho kiti sio chako, ni changu. Lakini kwa leo tunakizindua kwa kukukalisha kwenye kiti cha baba.